Imekuwa tunaelekeza macho yetu kule Misri katika vikao ambavyo tunaamini kwamba vitazalisha matunda sana kwa yale masuala ambao mataifa yanakabiliana nayo kija katika swala zima la mabadiliko ya tabia nchi. Lakini pia hapa studioni katika siku hii ya leo nitakuwa na wageni ambao baadaye tutajaribu kama tutapata fursa kuungana na wengine ambao wako nchini Misri, tutapata fursa kuzungumza nao moja kwa moja. Lakini nimkaribishe upande wa kushoto Brian Misiati kutoka KPCG ambaye pia wao wako mstari wa mbele kuhakikisha kwamba mashirika yanafanyaje, vijana wanafanyaje, mchango wao ni upi katika swala hili. Alafu hapa karibu yangu ni mkurugenzi mtendaji Jambo Tree Kenya ambaye si mwingine ni Amina Hirsi. Karibu sana katika studio zetu. Na Amina Hirsi, mbali na kwamba wewe ni mkurugenzi mtendaji wa Jambo Tree Kenya, pia wewe ni mtafiti sana katika swala zima la hali ya hewa na mabadiliko yalivyo. Kumekuwa na kitendawili, sio wote wanaojua tunapozungumza mabadiliko ya tabia nchi tunazungumza nini. Ningependa pengine kwa dakika kadhaa kwa faida ya mtu ambaye anatizama Sema na Citizen kwa sasa, tunaposema kuna mabadiliko ya tabia nchi ni nini, ukitueleza kwa lugha ambayo nyanya na babu nyumbani ataelewa tunapitia nini kama taifa ama kama dunia?
Asante sana Rashid, na ni muhimu sana watazamaji wafahamu because hii ni tunaongelea sana climate change na mabadiliko ya tabia nchi. Mabadiliko ya tabia nchi inamaanisha kuwa yani ardhi yetu duniani inakuwa joto, na ni vizuri pia tufahamu hii joto linatoka wapi na linatuathiri vipi. Sasa tunajua kuwa kuna mionzi ya jua ambaye inaingia huku ardhi. Sasa hii mionzi kuna kitu ambayo sote tunajua athari ya kivungulia ambaye ni greenhouse effect. Sasa hii mionzi ikiingia, kuna ingine inakaa. Ni muhimu sana tuwe na joto kwenye ulimwengu ama kutakuwa na baridi nyingi. Sawa. Sasa kuna gasi ambayo zinaitwa greenhouse gases ambaye kazi yao ni ile ni kama inaweka blanket juu ya ardhi ku make sure ya kuwa hii mionzi yote hairudi. Unajua mionzi inapiga alafu inarudi huko juu, inarudi kwenye space. Sasa ni vizuri hizi greenhouse gases inasaidia kutuweka joto, yani ndo tuishi vizuri, animals waishi vizuri. Lakini sasa ikizidi hizi magases, na hizi gases ni carbon dioxide, ndo inaitwa greenhouse gases. Kuna carbon dioxide, kuna methane, kuna nitrous oxide na zingine. Sasa hizi zikizidi, sawa, joto linarudi ndani. Sasa ile inatoka, yani joto mingi inakuwa kwenye ardhi. Alafu ile wastani ya joto inapanda juu. Sasa ndo hiyo joto ikiwa ardhi yenyewe ikikuwa joto, sasa ndo unaona sasa athari kama kiangazi, mafuriko and sea level inaenda juu. Ndio kwa maana tunaona tunakuwa na hizi mashida. Na hizi ni vitu ambaye sisi wanadamu wenyewe tumejiletea. Mwenyezi Mungu hana makosa, ametutengenezea mazingira nzuri. Hii dunia hii inatuweza sisi wote. Lakini sasa hizi greenhouse gases pia ni lazima tuifahamu imetoka wapi. Yani kwenye atmosphere imetoka wapi. Sasa ni vizuri pia tuangalie wanadamu tumeishije. Tunajua kuna ile era ile ya Stone Age, ile hunters gatherers ambayo tunakula chochote kwenye msitu, walikuwa unaua and animals unakula. Alafu tukiingia kwenye sasa agrarian revolution kama tunakumbuka shule, ile sasa kilimo. Alafu shida ilianza tulipoingia ile industrialization kwenye 18th century, ndio viwanda zikaanza sasa, ndio ile mass production. Ndio sasa tukakuwa ile ulafi katuingia. Tunasema hatutaki kuishi na kidogo, tunataka mengi. Sasa viwanda inahitaji energy, inahitaji kawe. Na hii kawe inatoka wapi? Inatoka kwenye kitu inaitwa fossil fuels. Sasa ndio mawe makaa inaitwa coal, kuna mafuta na gesi ambaye tunatoa kwenye ardhi ili tupate energy. Sasa hivi binadamu, yani paka siku hizi inaitwa, tumeingia kwenye geological time inaitwa Anthropocene, ambaye tumechange climate kabisa ya dunia. Anthro manake ni inatoka kwa jina ya Kigiriki, inamaanisha mwanadamu. Yani ile mwanadamu vile tumeathiri dunia kwa activities zetu, kama sasa hiyo mining, agriculture, ile fertilizer tunatumia, viwanda na ile consumption imeenda juu sana. Sasa hizi greenhouse gases inapita ile kiwango, ile limit. Sasa inakuwa inajaa sana kwenye atmosphere, ile blanket inatengeneza blanket and ndio sasa hiyo ndio shida inaleta, na hii ni kitu sisi wenyewe tumejiletea. Sasa ndio hiyo watu wakisema How can we fight climate change ambaye sisi wenyewe tumeathiri, ni nini ambaye tutafanya? Ndo sasa ndo kuna COP26 na kuna conversation mingi around this area, lakini ni muhimu watu wajue hii mabadiliko ya tabia nchi inaletwa na joto kuzidi katika ulimwengu, na joto inaletwa na greenhouse gases.
Katika ulimwengu. Naam, lakini unasema kwamba mbali na kwamba joto kuzidi katika ulimwengu, lakini kile kitu ambacho umekiweka wazi ni kwamba mienendo yetu, tabia zetu na maisha yetu ya kila siku pia amefanya kuwa na ugumu sana wa sisi kuweza kupambana na mabadiliko haya ya tabia nchi, kwa sababu umesema masuala ya utandawazi yalipokuja tukasema kwamba lazima tuwe na viwanda, tuzalishe mapato mengi, tuende na wakati. Nasema kwamba tunakwenda na wakati, mambo ya zamani tuachane nayo. Kuna tahadhari pia hapo, na umezungumza vitu vitatu ambavyo nitakuja kuvizungumza kwa kirefu. Umezungumza masuala ya kiangazi, ukazungumzia mafuriko na pia ukaenda kule katika bahari zetu, katika athari zilizopo. Labda pengine kabla ni twende kimoja baada ya chengine, na vipi tumeathiri, vipi tunaweza kurekebisha, labda niweze kumleta pia Brian naye kidogo katika hili swala. Nafikiri Amina ameweza kueleza kinaga ubaga kile ambacho kinaendelea, na Wakenya najua ameweza kufahamu kinachoendelea kwa hivi sasa. Wewe unadhani kama ikiwa ndio mwanaharakati ambaye unawakilisha hawa vijana waliowapo, unaamini kwamba wanafahamu nini kinazungumziwa, wanafahamu mjadala uliopo duniani tukizungumza masuala ya mabadiliko ya tabia nchi?
Shukran sana Rashid kwa mwaliko huu. Ni jambo ambalo nadhani wakati wake wa kuizungumzia ulikuwa umefika. Kwa vile tuna mikutano mingi ambayo yanaendelea saizi duniani mara kwa mara, ambayo ningesema kuwa tunajaribu kuhusisha vijana, tunajaribu kuwaleta. Nitaanzia hapa Kenya. Kuna study ama kuna ile tunasema research ilifanywa ya kuweza kubaini tu ni vijana wangapi wanaelewa haya mambo, ikiwa wanashughulikia wanafanya zile shughuli za pale mitaani ili kuweza pia kuepuka haya mambo. Na zile results ambayo ilitoka pale ni kuwa wengi wanaelewa ni nini inafanyika juu kiangazi ikija wote tunaona kiangazi imekuja, kani mafuriko wote tunaona mafuriko, tunajua madhara yake. Lakini unaweza pata wale ambao walikuwa kwenye setup zile ambazo tunasema urban setups ama zile towns, na ambao walikuwa wanaweza angalau ku have access kwa elimu, walikuwa wanajaribu kuelewa ni nini inafanyika. Lakini wengi kwa vile ile sayansi ya mabadiliko tabia nchi ni sayansi ngumu sana, iko na zile matamshi ama maneno ni magumu sana. So vijana wengi ni kama walikuwa wanatoroka haya mazungumzo, ni kama walikuwa wanajitoa. Lakini tukakuja kupata kuwa kuna ile njia ambayo tunaweza wahusisha, kwa vile hata wewe unajua kwa saizi vijana kuna ile lugha ambayo wanaizungumza, kuna mienendo ambayo vijana wa saizi wako nazo ambazo kama vile Amina alielezea hatukuwa nazo pale kitambo. Sasa utapata kuna ule mfumo wa teknolojia ya mitandao ya kijamii na mambo mengine ambayo vijana wengi sana wanapenda kujitosa ndani. Kuna Facebook, kuna Twitter, kuna ile tunaita TikTok saizi imekuja, na vijana wengi wako kule ndani, karibu 70% ya vijana, na hiyo ndio mambo ambayo wanapenda. Sasa hii study ikaonyesha ni vipi vijana wanaweza husishwa ama wanaweza letwa ili waweze pia kuhusishwa na mambo ya mabadiliko tabia nchi. Na hapo kama KPCG nitaongelea kwa nguvu kwa vile najua wakabuni mambo kama tunaita Young Digital Activism, ambao vijana wanakuja tu pamoja, wanaelimishwa, kisha wakishapata hayo elimu wanaweza kutumia mitandao ya kijamii hizi ili kuweza pia kuwaelimisha vijana wengine katika mitandao hiyo. Kwa hivyo kupitia njia kama hizo na pia uigizaji art, tuliweza kupata kuwa kuna vile hizi messages zinaweza kuwa kuingizwa ndani ya art, kwa vile vijana wanazielewa sana. Ukifanya mambo ya poetry, ukifanya mambo ya theater plays na vitu kama hizo, vijana wanapenda sana. Kwa hivyo wakajaribu kutafuta jinsi ambazo hizi vitu ama haya mafunzo yanaweza kuwekwa kule ndani ili vijana pia wajihisi tu wako part and parcel ya hizi mazungumzo. Na kwa saizi tunavyozungumza, hata ukienda katika mkutano kama COP27 ambao unaendelea kule Egypt, kule Misri, utapata ni vijana ndio wanajaribu kusukuma haya mazungumzo. Wamejitokeza, kama jana walikuwa na shughuli yao ambayo wanajaribu tu kusukuma hizi nchi ambazo tunaita Global North ziweze kupeana msaada ambao wanafaa kupeana katika nchi za Global South. Kwa hivyo tunaweza sema kwa kiasi kubwa vijana wanajaribu kuelewa. Tuko katika, hatuwezi sema tumefika ile kiwango ambayo wanaelewa kabisa, but tuko katika hiyo hali ya kuweza kusukuma ili wengi wao waweze kujitosa katika taaluma hii.
Na bila shaka tunaendelea na mjadala huu ambao ni muhimu sana. Na amesema kwamba vijana kwa kiasi fulani wanajaribu kuhamasishwa na kufunzwa na kupitisha ujumbe kwa kile ambacho wanakipenda, ambacho kama ameweza kuzungumza Brian anasema kwamba tukitumia mitandao hii ya kijamii na nini itasaidia sana wa vijana wetu waweze kuendelea. Amina, nitakuregesha nyuma kwamba tumezungumza mabadiliko ya tabia nchi. Jana nimeweza kuona Zanzibar kule rais wao akiwa anasema kwamba mita takriban 100 kutoka katika fukwe za bahari alikuwa ameweza kuweka kingo, lakini kwa hivi sasa takriban mita 60 kutoka fukwe za bahari maji yamepita yanakwenda ule upande mwingine. Ni mfano mmoja. Ukija hapa wenzetu katika maeneo ya kaskazini mashariki mwa Kenya wamekuwa pia wakiathirika na ukame kwa muda mrefu, na kuna mtu ambaye anaona ni kama ambaye hii ni hali ya kawaida, sio mchango wetu. Ukame umekuwepo tangu miaka ya nyuma na utakuwepo. Na nimekusikia vizuri ukasema kwamba mienendo yetu imechangia pakubwa baadhi ya mambo tunaweza kuyashuhudia. Tuanze na hiki kiangazi, kimtazamo wako, wapi tumefail, wapi tuweza kurekebisha, Amina?
Kwanza hii kiangazi ambaye imetukumba sisi wana wa Afrika Mashariki ni kiangazi ambaye hatujaona katika miaka 40. Yaani kama hii haijatupitia. Na hata mimi kabla nianze hii kazi nilikuwa nafikiri dunia, dunia as you say is big and ugly to take care of itself, you know, ambaye sio sisi ambaye, lakini vile nimeanza research yangu na hii kazi ambaye ninafanya katika the last miaka 5 ya kupanda miti imenifungua macho sana. Na mimi huwa naye napenda, yani hii ni kitu Mwenyezi Mungu hata alituambia. Yeah? Sisi katika dini yetu, na najua pia ni dini zote ambaye Mwenyezi Mungu, hii ni kitu tuliambiwa kwenye Kurani, Sura Rum, ni aya 30 inasema ya kuwa ufisadi wanadamu watafanya ufisadi katika bara na bahari, na italetwa na bima kasabat aidikum, na mikono yao hao wenyewe wataathiri. Sasa kuathiri ni nini? Ni kama hii viwanda, mining, hizi vitu ambayo tunafanya inaletwa na mikono yetu sisi.
Na mtanuia kirozo tu kidogo naja kwako nataka kurekebisha kitu labda pengine kaweza kuweza kuchangia. Mtazamaji anataka eleze kwa kinaga naga ndugu yangu Amina hapa akiwa na ndugu yangu Brian kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Lakini kama nilivyokueleza hapo awali ni kwamba atakuwa anachukua maoni kutoka sehemu tofauti tofauti za nchi yetu ya Kenya. Hivyo basi wanahabari wetu wako sehemu mbalimbali kuweza kuchangia kwa kile ambacho wanashuhudia maeneo yale. Hivyo basi baadaye nitakuwa naungana nao, lakini kwa hivi sasa wewe pia una fursa ya kuchangia kupitia ujumbe fupi ambapo ni 22422, ama unaweza kwenda moja kwa moja katika mtandao wa kijamii ikiwa hashtag yetu ni Sema na Sisi. Tunataka kupata mabadiliko chanya sana ili yaweze kutusaidia katika nchi yetu ya Kenya. Hivyo basi kuyapata mabadiliko hayo lazima vikao kama hivi usikize, tusemezane, tushauriane, kwamba kabla kusema serikali fanya, ujiulize wewe mchango wako ni upi, ili wewe ukiufanya mwingine akiufanya, tutazalisha matunda katika siku za usoni. Mtazamaji, ni mengi ambayo unaweza kuyapitia kwa hivi sasa. Kama mwelekezi wangu ataruhusu nichukue mapumziko labda pengine kwa dakika kadhaa, alafu tukirudi tuendelee na mjadala wetu hapa studioni. Kwa tukirudi tutapata mengi ambayo atakuwa anafafanuliwa alivyokuwa anaizungumzia aya ile.